Kia hamu ya kula chipsi mayai, katafute, maana ni wa kwako. Katafute. Sio anakwambia nasikia hamu ya kula chipsi mayai, anambia naona matatizo. Sijui nitaitoa hela wapi? Ah, ni wajibu wako. Haunatafuta. Sasa ukikataa akaitoa wapi? Akaitoa wapi hiyo chipsi mayai? Nataka nikwambie, mwanaume asiyewajibika kwa mke wake, huyo hafai. Anataka nikwambie, ukiona mwanaume hawajibiki, chukua kamba mfunge kiunoni, aanze kutembea barabarani. Kwa nini asijue wajibu wake? Kwa nini asijue nafasi yake? Na Biblia inasema wapendeni wake zenu. Kupenda, uko tayari kujitoa kwa ajili ya mke wako kwa nafasi yoyote, kwa namna yoyote utajitoa. Mke akisema nataka kitenge, utatoka utaenda kutafuta mpaka mke wako apendeze. Tunza na kujenga nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa mmoja akaoa mke. Wakati anaoa alikuwa anamsifia sana mke wake. Sasa amemsifia kwa muda mrefu, lakini kadiri muda ulivyokuwa unaenda kusifia kukapungua. Siku moja wakikaa ndani, anamtukana mke wake, anamwambia, kwanza wewe mwanamke gani? Mke wake akasema, leo unaniambia tena hayo baba? Mwanamke gani mwenyewe kwanza hata hujui kutembea, si unatembea kitembeaje? Sasa walipokuwa wanajibizana sana, ile kesi ikaja. Sikiliza ile kesi, nikaona kumbe tatizo liko kwa mwanaume. Sikiliza nikwambie, mwanamke anahitaji kusifiwa. Hata aweje, unatakiwa kumsifia, kwa sababu mke ni pambo la nyumba. Pambo lazima ulisifie ili kila mtu anapoliona